Na dakika 5 kwa saa za Afrika Mashariki, Jumaa ya Julai 26. Bila shaka mzima wa afya mtazamaji wa Clouds TV alasiri, karibu katika matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Niite Sofia Kesi ambaye nitakuletea taarifa hizi kwa siku ya leo, lakini kama ilivyo ada siko mbali na mkalimani wa lugha za alama Fausta Selakana ambaye tutaongozana naye na baadaye tutapata fursa ya kujiunga na Playmaker Big Philly Ijumaa ya leo kuweza kujua yaliyojiri katika viunga mbalimbali vya michezo duniani. Kwa sasa tuanze taarifa zetu za alasiri na undani wa alasiri. Na tunaelezwa kwamba ulimwengu unajiandaa kuadhimisha siku ya homa ya ini ifikapo Julai 28 mwaka huu, huku Shirika la Afya Ulimwenguni WHO likiripoti idadi ya maradhi ya hayo kusambaa kwa haraka na idadi kubwa ya watu hawayatambui maradhi haya. Tunakuuliza, unafahamu nini kuhusu homa ya ini? Mwenzetu Abel Mponela ameangazia taarifa hiyo na hapa anahabarisha.
Ni maradhi yenye uchache wa taarifa kiasi cha kulifanya kundi kubwa la Watanzania kuto kuyajua. Homa ya ini ni maradhi ya aina gani? Hali hii inaweza kujitokeza au kuendelea kuwa na kovu na usugu. Homa ya ini inaweza kujitokeza kwa kiasi tu au kutokuwa na bila ya dalili yoyote, lakini mara nyingi huleta homa, kukosa hamu ya kula na kunyong'onyea kwa mwili. Homa ya ini ni kali wakati inapodumu chini ya miezi 6 na wakati inapozidi miezi 6. Maradhi haya hutokea pia baada ya ini kupata madhara kutokana na sumu mbalimbali, hasa pombe, dawa fulani, mimea, maambukizi mengine na magonjwa ya kinga mwili. Daktari John Rwegasha kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili anatujuza zaidi haya ni maradhi ya aina gani.
Homa ya ini ni magonjwa ya mashambulizi ya virusi kama vile vilivyokuwa virusi vya HIV, virusi vya COVID ambavyo vyenyewe vikiingia katika mwili wa binadamu vinashambulia ini. Tofauti na magonjwa mengine au virusi vingine, homa ya ini ni ya kimya kimya, lakini madhara yake ni ya muda mrefu na yanaweza yakasababisha watu baada ya muda mrefu kuugua bila kujitambua.
Japo inatajwa kuwa ni vigumu sana kutambua kama unanyemelewa na maradhi haya, lakini japo kwa haya unaweza kutambua japo dalili za awali za maradhi haya.
Ni vinaambukizwa kwa njia ya mfumo wa chakula, kunywa maji ambayo si masafi au vyakula au salads ambazo haziko vizuri, na hizi huwa zinaleta tumbo kuuma, kuharisha, na mara nyingi sana imepelekea watu kuchanganya typhoid, malaria na magonjwa haya ya homa ya ini. Kirusi B na C chenyewe pia kinaambukizwa kwa njia za damu, njia za kuchangiana vinyembe zilizokuwa na mchanganyiko wa damu ambao una maambukizi, lakini vikiingia pia na vyenyewe unaweza ukapata dalili kama za homa, joint kuuma na kadhalika, lakini wengine pia hawana kitu chochote, na hivi vyote vinakwenda kushambulia ini.
Nimekutana na Arnold Mkini maarufu MC Pacha. Kwanza nilitaka kufahamu anafahamu nini kuhusu maradhi ya ini na anashauri Wizara ya Afya kuhusu jitihada za kupunguza visa hivi ifanye nini?
Naomba nitumie fursa hii kama ulionipa kwamba kama Wizara ya Afya inapaswa kuongeza nguvu kubwa ya kuelimisha jamii kwa kutoa, sasa hivi ulimwengu uko kiganjani, kuandaa posters, matangazo mbalimbali yakiwa yanapita kwenye peji mbalimbali, lakini pia kwenye taarifa, vipindi vinaweza kuwa vinaruka. Kuna vipindi mbalimbali vinafanywa kwenye television, vinaweza vikaruka kwenye vile vipindi vya afya vikaeleza kwa habari ya homa ya ini, lakini pia kuna njia mbalimbali kwenda kwenye mahospitali, kwenda kwenye vijiji, vipeperushi mbalimbali vipite kama ambavyo waliweka nguvu kubwa kwenye magonjwa kama corona, magonjwa ya ukimwi, malaria, lakini wanaweza kuongeza nguvu pia kwenye ugonjwa huu wa homa ya ini, kwa Kiingereza wanaita hepatitis.
Kutokana na hali ya mgagasiko huo wa elimu kwa jamii dhidi ya maradhi haya, Wizara ya Afya imeanzisha mpango wa upimaji tiba na kinga dhidi ya homa ya ini jijini Dar es Salaam hadi Julai
Inawezekana hamjawahi kusikia hatari ya homa ya ini, na inawezekana hamjawahi kusikia kazi za ini katika mwili wa mwanadamu. Hebu nitumie nafasi hii Kuwaita, kuwaalika wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza Sinza Darajani tarehe 25. Nini kitakachokuwa kinafanyika hapo? Moja itakuwa ni upimaji wa homa ya ini au virusi vya homa ya ini pamoja na chanjo, ikiwa ni pamoja na upimaji wa magonjwa mengine kwa kadiri ambavyo madaktari wetu watakuelekeza.
Tayari tumejipanga, kuna vifaa mbalimbali kwa kushirikiana na wadau, kuna test kits mbalimbali, vifaa tiba, test kits mbalimbali kwa ajili ya kupima. Kwa hiyo tunashauri watu waje wapime. Atakayekutwa ana maambukizi basi ina maana itabidi ashauriwe kwa ajili ya kwenda kupima, kupata tiba. Lakini yule ambaye atakutwa hana maambukizi itabidi aelekezwe kwa ajili ya kwenda kupata chanjo.
Kutujuza zaidi mambo mengine, lakini pia ni kwamba leo tumepata walau ufahamu wa kuelewa kile ambacho kinahusiana na masuala mazima ya ugonjwa huo wa ini, na kubwa zaidi ni kwenda hospitali kufanya vipimo na kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha kwamba tunajilinda, lakini pia tunaweza kuwalinda na wale wengine wote ambao wanakuwa wanatuzunguka. Baada ya kuangazia undani wa Clouds TV alasiri, na sasa tuangazie jicho la habari. Na jicho letu la habari hii leo linaanzia kule Njombe ambapo mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema kutokana na kuongezeka kwa vitendo vya kihalifu, jamii inapaswa kuondokana kwenye ulinzi wa mazoea na badala yake kuanza matumizi ya kamera ya teknolojia ya kamera za CCTV ili kukomesha uhalifu ambao unafanyika licha ya kuwa na jeshi la sungusungu. Zaidi Joktan Miefu kutoka Njombe ameangazia taarifa hiyo ambayo hapa studio hii leo inawasilishwa naye Mwajab Shafi.
Mtaka ametoa agizo hilo alipokutana na viongozi wa wafanyabiashara na mawakala kujadili changamoto za mikasa ya uhalifu iliyoibuka hivi karibuni, ambapo amesema wakati umefika wa kuingia kwenye matumizi ya teknolojia za usalama ili kuwapa usalama raia. Aidha, amewataka wafanyabiashara kutazama vyanzo vya matukio hayo kuanzia ngazi ya familia na watu wa jirani, kwani takwimu zinaonyesha kiwango kikubwa cha uhalifu kinafanywa na watu hao, huku pia akisema wasiweke fedha nyumbani badala ya benki.
Ulinzi shirikishi mtaa tufunge kamera, mtaa huu kila mtu ambaye ana nyumba yake turuhusu kuwe na taa moja yenye mwanga nje. Huo ndio ulinzi shirikishi wa leo ambao RPC unakwenda kuelimisha watu, si habari za watu leo mtu anatoa watoto wake nyumbani usiku anakesha na marungu kuangalia wezi.
Akieleza maeneo yanakotekelezwa matukio hayo, mwenyekiti wa mawakala mkoa wa Njombe Erasto Mbembati amesema matukio mengi yanafanywa nje ya maeneo yao, hususan njiani na nyumbani ambako hakuna kamera, hivyo wanaomba ulinzi zaidi, huku wengine wakiomba muda wa mawakala kuweka fedha benki kuongezwa.
Kweli pale pana ATM ya kwenda kuhifadhi fedha baada ya kazi kuisha, lakini mara nyingi ile mida saa 12 na saa 1 hatuna wakati ni nini, lakini mara nyingi muda huo mtandao unakuwa unasumbua.
Waombe kwamba wakubali wasogeze muda kama tulivyokaa kipindi cha marehemu Luoga, walituahidi kwamba mpaka saa 12 mawakala tutakuwa tunawahudumieni kwa sababu ya changamoto iliyotokea.
Mabenki pamoja na jeshi la polisi waangalie namna ya kutusaidia sisi kama wana kutusaidia sisi baada ya kufunga zile pesa wakazichukua wakatuhifadhia tuzichukue asubuhi, ingekuwa ni jambo zuri sana.
Kwa upande wa katibu wa CCM mkoa wa Njombe Julius Peter ametaka changamoto zilizoelezwa na wafanyabiashara zishughulikiwe mapema ili kuwahakikishia usalama wa biashara zao.
Na niwaombe pia viongozi wa wafanyabiashara, elimu hizi mkuu wa mkoa ama timu iliyoko haiwezi ikakutana nao hao watu kwa wakati mmoja. Kule na sisi elimu tunayopata tuendelee kuelimisha wenzetu.
Asante sana Mwajab Shafi kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee Dodoma ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Ali Gugu ameagiza mradi wa ujenzi wa jengo la wizara hiyo lililopo katika mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma kukamilika ndani ya siku 66 kuanzia sasa kutokana na ucheleweshaji ama uliojitokeza hapo awali. Mwenzetu Sharifa Mdeme kutoka Dodoma anaripoti taarifa hiyo.
Ni baada ya kikao baina yake na Shirika la Nyumba la Taifa NHC, Wizara ya Ujenzi pamoja na wa Majengo TBA.
Na baadaye kutembelea mradi huo kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya ujenzi wa wizara. Katibu Mkuu Gugu ameagiza ujenzi huo ukamilike ndani ya siku 66 zilizobaki katika mkataba, kutimiza lengo na dhamira ya serikali ya kuhakikisha miradi ya majengo ya mji wa serikali inakamilika kwa wakati.
Mkataba ifikia ukomo tarehe 30 ya mwezi Septemba mwaka huu wa 2024, na hivyo tuliona kwa siku 66 zilizobaki ilikuwa ipo haja ya kuangalia, kutathmini na kujipanga upya jinsi ambavyo tunaweza tukakaa pamoja kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunaweza mradi huu pengine hata kabla ya kufikia ukomo ule wa tarehe 30 Septemba. Lengo tu ni kutimiza na serikali ya kuhakikisha kwamba miradi yake hii ya majengo ya wizara za serikali huku Mtumba kwa wakati na wizara zinahamia.
Naye mkurugenzi wa shirika la nyumba la taifa NHC Hamad Abdalla amesema huo kwenda vizuri kwa sasa, ujenzi huo utakamilika kwa wakati na viwango ambavyo NHC imekubaliana kwa kuongeza muda wa kufanya kazi.
Tutahakikisha sasa ule muda wa masaa ya kazi ambao tulikuwa tunafanya tuweze kuongeza ili inapofika hiyo tarehe 30 ya mwezi Septemba basi mradi huu uweze kuwa umekamilika. Na jukumu la kuhakikisha sasa timu yangu inafanya kazi usiku na mchana ili dhamira hiyo ya kupata jengo zuri lenye viwango unatimia.
Tumwahidi mshitiri wetu Katibu Mkuu kwamba tutasimama karibu, tutatatua changamoto zote ambazo zimeikabili kuipelekea mradi huu kusuasua kukamilika ndani ya muda ambao.
Sharifa Mdeme, Dodoma.
Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo Tume ya Matumizi ya Ardhi imeanza kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji 12 ndani ya mkoa wa Shinyanga kusaidia kuinua uchumi wa wananchi kupitia uwekezaji na viwanda. Mwenzetu Ntibashima Edward taarifa hiyo.
Hapa ni mkoani Shinyanga ambapo serikali kupitia Tume ya Taifa ya Ardhi imeweka kambi kuandaa mpango wa matumizi ya ardhi wa mkoa na mipango ya matumizi ya ardhi vijiji 12 ndani ya manispaa ya Shinyanga. Lengo likiwa ni moja tu, kuchochea maendeleo ya viwanda vya mazao ya gaji, uchumi wa bluu na uwekezaji. Nyerembe Munasa ni afisa ardhi mkuu kutoka Tume ya Matumizi ya Ardhi na mratibu wa mradi huo, anaeleza hatua itakayofuata baada ya zoezi hilo.
Sehemu ya pili ya mradi huu ni ujenzi na utekelezaji wa muundombinu wa takwimu na utafiti wa kijiografia ili kuchochea maendeleo, kwa maana nzuri tunaita Geospatial Research Statistical Infrastructure for Industrialization.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Macha anaeleza tija ya mpango huo ndani ya mkoa wa Shinyanga.
Watu wanawekeza huko kando kwa huko maeneo kwa sababu gani? Na hiyo inatokana na mafanikio makubwa ya nchi hii. Najua zamani watu walikuwa wanasema lazima mjini ndio kuna maji, mjini kuna umeme, lakini under what has been done na government sasa hivi umeme huko huko. Sasa nina maji huku huku, nina umeme huku, kwa sababu industry the major important thing ni umeme, infrastructure. Sasa kuna jitihada hizo.
Na huu ndio mtazamo wa wananchi kuhusiana na mpango huo wa matumizi bora ndani ya vijiji 12.
Ni utaratibu ambao tumependelewa na rais wetu kwamba sisi ndio tunaanziwa.
Baada ya mpango huu tunategemea tuwekewe uboreshaji wa mpunga na kuhifadhi nyama.
Mpango kwa kweli tumejisikia vizuri sana. Mimi ni fursa kwa ajili ya maeneo yetu kwa ajili ya kupanda kwa samaki.
Na baada ya kuangazia taarifa hiyo, sasa tuelekee Korogwe, Tanga, ambapo baadhi ya wajasiriamali wa soko Kilole lililopo halmashauri ya mji Korogwe mkoani Tanga wameuomba uongozi wa halmashauri ya mji huo kufunga masoko madogo ndani ya mji ili kuchechemua biashara katika soko hilo jipya ambalo kwa sasa linatumika kwa biashara za ndizi. Taarifa ya mwanahabari wetu Pius Nkanabo kutoka Handeni Tanga, Korogwe Tanga, kwa mradhi, ndio ambayo inafuata sasa.
Wakizungumza wilayani Korogwe, wajasiriamali hao wanasema changamoto yao kubwa ni baadhi ya wateja wanaofika ndani ya soko hilo na kwamba sio wateja bali ni watazamaji, ambapo wanatumia fursa hii kuuomba uongozi wa halmashauri ya mji wilayani humo kuongeza kasi ya kuhamasisha wafanyabiashara wanaouza kwenye maeneo yasiyo rasmi kama wanavyoeleza.
Changamoto ya hapa, yani sisi tunapata shida. Kwanza hapa tulipo ni jangwani, wanunuzi hamna. Kuanzia asubuhi tumekaa hapa kununuliwa, tununuliwi, tumekaa hivi, njaa inauma.
Wateja wanafika tu wanachungulia na kuondoka. Masaa soko lenyewe bado sijui nini, na wakati wenyewe ndo wanatakiwa watupe amsha amsha.
Maoni yetu ina maana ndio hivyo hivyo, ili sisi waturudishe afadhali kule kule, ama wale wetu ambao wana biashara ambazo hata hapo nani, ina maana afadhali wote tuwe pamoja huku ambao wanashusha nini zile.
Akijibu malalamiko hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bi Mwashabani Mrope amesema
Tumepanga na tayari wameshapewa taarifa wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara ya mitumba ambao hawana maeneo rasmi wanapanga chini. Kwa hiyo wao watahamia pale. Hii itaongeza nguvu kwamba mtu ataenda kununua mtumba, ataenda kununua ndizi, lakini pia ataweza kununua kitu kingine.
Aidha, Mwashabani ameongeza kwa kuwataka wajasiriamali hao kuwa wavumilivu wakati swala lao likiendelea kufanyiwa kazi.
Wito wangu kwa wafanyabiashara waendelee, waliohamia waendelee kuhamia na waendelee kuwa wavumilivu, lakini pia watu ambao wafanyabiashara ambao wako kwenye maeneo sio rasmi, maeneo sio maalum, wajitahidi kuhamia kwenye soko jipya, kwani ni soko jipya la kisasa lenye facilities zote muhimu.
Toka wilayani Korogwe mkoani Tanga, Pius Nkanabo, Clouds TV.
Naam, asante sana Pius Nkanabo kwa taarifa hiyo. Na sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo Watanzania wameaswa kuendelea kufanya malipo kwa njia ya kidigitali katika kuendana na mabadiliko ya teknolojia ili kusaidia nchi kupunguza matumizi ya fedha taslim na kuongeza ujumuishwaji wa wananchi katika sekta ya fedha. Zaidi tuungane na Nelson Katunzi.
Kutokana na maendeleo na kukua kwa teknolojia, watu mbalimbali, makampuni, hasa wafanyabiashara na serikali wanabadilishana huduma au bidhaa ili kupata fedha, ambapo fedha inatumika kama njia ya kubadilishana bidhaa husika. Nchini Tanzania, fedha taslimu ndiyo njia maarufu ya kufanya malipo. Hata hivyo, kuna njia nyingine mbalimbali za kufanya malipo kama malipo ya kielektroniki, malipo ya kadi, malipo kwa njia ya mtandao na malipo kwa njia ya simu. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kampeni ya uhamasishaji wa malipo kidigitali, mkurugenzi wa M-Pesa Epimack Mbeteni amesema matumizi ya fedha kidigitali huongeza wigo wa ufanyaji biashara.
Dhumuni letu kubwa sana la kufanya kampeni hii ni kuwaleta wateja wetu, wateja wengi watumie huduma za kifedha zilizo rasmi ambazo zitawasaidia. Kwa hiyo tunataka kubadilisha culture, tunataka kubadilisha utamaduni wa Watanzania ambao wamezoea kuangua voucher, wamezoea kutumia cash. Kwa hiyo tunawashawishi, tunawaleta waanza kutumia huduma rasmi, wanafanya malipo, wanafanya manunuzi ya vifurushi.
Vodacom itaenda kusaidia shule upande wa maktaba na vitabu, ikichochea utamaduni wa kujitolea katika jamii yetu, utamaduni wa kuendeleza jamii zetu na mashule yetu. Na hawa washindi watano watapata nafasi ya kuchagua shule wanazozipenda.
Na asante sana Nelson Katunzi kwa taarifa hiyo ambayo inahitimisha jicho la habari. Na sasa tugeukie kurasa pendwa za mitandao ya kijamii katika The Screenshot. Na hii leo katika The Screenshot tukiperuzi, tunaanza na ukurasa wa X wa Haki Ngowi. Amechapisha video na taarifa inayosema kuwa shughulika na wanaokupenda Dr. Biteko. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Biteko amewataka Watanzania kupendana na kuthaminiana ili kujenga taifa imara. Dr. Biteko amesema hayo hivi karibuni wakati akizungumza katika mkutano wa hadhara na wananchi wa kijiji cha Msangila kata ya Runzewe Magharibi wilaya Bukombe mkoani Geita. Tazama video hii ambayo imechapishwa katika ukurasa huo wa Haki Ngowi.
Duniani tumeumbwa makundi ya watu watatu. Wako watakao kupenda, wako watakao kuchukia, wako ambao hawajui wakupenda au wakuchukia. Wewe shughulika na wanaokupenda na wale ambao hawajaamua kukupenda au kukuchukia. Wale wanaokuchukia waache wachukie. Yesu aliwaacha na wewe utawaacha, na hata akija mwingine na yeye watamchukia. Hata mimi nimesimama hapa, kuna mwingine humo naye analaani kwa jina la Yesu, maliza haraka utoke, neno la pino. Sasa watu si wako hivyo, utawafanyaje? Kuna mtu anapendwa na wote.
Basi ni taarifa hiyo akiwa amenukuu Haki Ngowi akaweka katika ukurasa wake na kuwapa jina pale shughulika na wanaokupenda, wakimnukuu Dr. Biteko. Na katika ukurasa wa tovuti ya BBC Swahili wameandika taarifa inayosema kwamba Harris amwambia Netanyahu ni wakati wa kumaliza vita vya Gaza. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris ambaye anatarajiwa kuwa mgombea mteule wa chama cha Democratic katika uchaguzi wa rais wa Novemba umefanyika kile alichokiita mazungumzo ya uenzi na yeye.
Kujenga na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Na sasa ni wakati wa kumuita Big Philly kuzungumza naye hapa kimichezo akiwa na furaha kubwa, maana namsikia kuanzia mbali. Karibu. Ni wakati wa kuzungumza michezo na Big Philly yuko hapa pembeni tayari. Big Philly, jongea utueleze yale yote ambayo ameweza kupata nafasi katika viwanja mbalimbali vya michezo na yale ambayo yanataraji kuendelea kwa siku ya leo na weekend yote kwa ujumla. Bila shaka wewe ni mzima wa afya, maana naona una furaha.
Tuko vizuri.
Umetoka kwenye shughuli.
Yeah, nimetoka kula ubwabwa.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Basi safi. Haya, tuambie kuhusiana na hatua ya 16 bora Ndondo Cup ambayo imezidi kutikisa.
Tunafahamu jiji la Dar es Salaam lipo katika joto ama homa ya michuano ya Ndondo Cup ambayo inaendelea katika viwanja viwili tofauti, kiwanja cha Kines lakini pia kiwanja cha Bandari kule Temeke.
Ndio.
Na jana ilikuwa ni hatua ya 16 bora ambapo ilianza.
Okay.
Kulikuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza ambao ulichezwa katika uwanja wa Kines ulikuwa ni Azimio FC dhidi ya Warriors FC ambapo Azimio waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Katika uwanja wa Bandari, Tandika City walitoka sare ya mabao 0-0 dhidi ya Kibango Rangers, lakini wakaja wakashinda kwa mikwaju ya penalty kwa 3-2.
Okay. Bila ya kufungana. Okay.
Hivyo Tandika City wameingia katika hatua ya robo finali pamoja na Azimio. Katika upande wa mechi za leo hii kutakuwa na mechi mbili kama kawaida, uwanja wa Kines na uwanja wa Bandari. Mask FC watacheza na Makuburi katika uwanja wa Bandari, mchezo ambao tayari hivi sasa umeshaanza.
Okay.
Lakini pia mchezo mwingine ni kati ya Mabibo Market dhidi ya Kauzu FC. Wewe ulisema unampenda Chifu wa Kauzu, si ndio? Leo sasa ndo wanacheza pale katika uwanja wa Kines.
Leo tuko uwanjani.
Yeah. Kwa hiyo ni moja kati ya michezo mizuri sana yote kwa kuifuatilia na kwa kuanza kwa namna ambavyo wameanza katika hatua makundi mpaka hivi sasa, ni moja kati ya michezo mizuri kuitazama na kuifuatilia kwa sababu Ndondo Cup ni platform ambayo unaweza kujionea vitu vingi, lakini pia kuna chanjo, kuna huduma mbalimbali ambazo zinatolewa kule katika viwanja vya Ndondo Cup.
Okay. Ina ladha ya kipekee. Mimi niwatakie kila laheri Kauzu FC na wengine pia ambao wanashiriki michuano hii ya Ndondo Cup.
Kauzu FC. Sawa.
Michuano ya Olympic 2024 kufunguliwa rasmi hii leo.
Yeah, michuano hii imeshaanza kwa maana ya kwamba kwa upande wa football tayari mechi zimeshaanza kuchezwa, lakini rasmi ufunguzi unafunguliwa leo.
Leo, okay.
Unafunguliwa leo hii pale katika mji wa Paris nchini Ufaransa, 15 kutoka Ufaransa kwenda Tahiti. Kwa hiyo baadhi ya timu kubwa hasa timu ya NBA, I mean timu ya Marekani ya kikapu tayari imeshafika na wao watacheza siku ya Jumapili dhidi ya Serbia.
Okay.
Ni moja kati ya michuano mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu.
Okay.
Kwa hiyo wiki hii na michuano hii itaisha mwezi ujao tarehe 11, itakuwa ni wiki ya kufuatilia Olympic.
Sawa, tukielekea kwenye Olympic maana umehitaji hapa mwishoni Rafael Nadal hatihati ya michuano hiyo.
Ya, tunafahamu kwamba Olympic pia inajumuisha pia na tennis. Na katika mpangilio ambao ulipangwa na hawa watu ambao wanahusika na michuano hii ya Olympic, walisema endapo Rafael Nadal atashinda mchezo wake wa kwanza na Novak Djokovic akashinda mchezo wake wa kwanza, raundi ya pili watakutana.
Okay.
Kwa hiyo sasa taarifa ambayo imetoka leo ni kwamba Rafael Nadal anasumbuliwa na majeraha, hajafanya mazoezi jana na anapaswa kucheza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo wanasubiri kuona endapo kama ataweza kucheza au la.
Au itashindikana.
Kwa hiyo inawezekana wakashindwa kukutana kati yake yeye na Djokovic, ambao michuano hii itakuwa michuano yao ya mwisho na wataelekea kustaafu. Kwa hiyo tunamuombea Rafael Nadal apone ili tupate mechi nzuri katika michuano ya Olimpiki dhidi ya Novak Djokovic.
Yeah. Kwingineko Tanzania.
Yanga wapo Saudi.
Okay.
Yanga wapo Saudi.
Simba.
Simba wapo Misri kama kawaida, lakini sakata la Kibu Dennis linazidi kuwa kubwa. Sakata la Magoma limepoa, limetulia.
Imetulia.
Sasa hivi Kibu Dennis mtoro wa kazini ametoroka, ameelekea huko anapopajua yeye.
Ndio yuko juu.
Lakini pia sakata lingine la hapa ndani sasa, Klaus, unajua mwenyewe.
Ehe. Nalijua, nalijua. Hilo tutaliongea vizuri Jumatatu.
Au tuliseme.
Hilo tutalipa nafasi Jumatatu.
Sawa.
Jumatatu kwa sababu tunalipa nafasi ya leo na kesho tukio lenyewe.
Alafu Jumatatu tutakuwa na full details.
Kulizungumzia anasema si vizuri.
Ni jambo la heri kwa sababu tayari lishatendeka.
Unaweza kuweka au watu wanaweza kuweka husda.
Tumalize shughuli. Tumalize shughuli, tule ndafu, tupate vitu vinono, alafu tuje na muhtasari ambao umekamilika hapa mezani.
Sawa. Tukutane kidimbwi.
Asante, tutakutana kidimbwi mtazamaji wa Clouds TV Alasiri. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu kwa siku ya leo. Asante sana Big Phil ambaye ametupeleka katika viwanja. Playmaker, nimshukuru mkalimani wa lugha za alama Fausta Salakana. Niwashukuru pia wasimamizi wangu pale namuona
Alisa anacheka nilivyosema kidimbwi.
kisa au na majonzi.
Ndio maeneo yake.
Shukrani sana wasimamizi Nelson Katunzi, Rajab Chwaya, Hussein Mihayo director, katika kamera simama Arnold Malisa. Mimi ni Sofia Kesi. Tuna la ziada na Big Phil hapa amenipa ujumbe mzito, kwa hiyo tutakuletea taarifa zaidi na nakuahidi tutakuletea matukio katika picha mjongeo.